Hello dears, karibuni, karibuni sana. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kupamba keki design tofauti. Hapa tayari tuna keki ambayo nimeshai crumb coat, yani nimeshaivika koti la kwanza. Nimeshaivika koti la kwanza vizuri kabisa. Sasa hapa tutaenda kuanza kupamba. Tutatia hii buttercream ya koti la pili kama unavyoona hapo. Nitaweka buttercream kwa kutumia piping bag. Unaweza ukatumia spatula, lakini mimi kwa vile hii ni ya rangi tatu, nimeamua kutumia piping bag kuweka buttercream koti la pili katika keki yangu. Hapo sasa nitaweka rangi, nitaweka buttercream ya rangi nyingine, nitaweka mistari mitatu mitatu au minne, inategemea na wewe mwenyewe mistari ya rangi yako unataka iwe size gani. Kwa hiyo hapo nitamalizia na buttercream ya rangi nyeupe kama unavyoona hapo, nitamalizia mpaka juu. Hapo sasa nitatumia scraper kusawazisha buttercream yangu ikae vizuri katika keki na mistari yake ikae vizuri kama unavyoona. Utazungurusha turning table yako huku mkono ambao umeshika scraper na unaendelea kusawazisha kama unavyoona. Nitaendelea kuchukua scraper yangu hapo na kuendelea kusawazisha mpaka pale keki yako itakapokaa vizuri, itakapokaa sawa. Baada ya hapo utachukua buttercream utaziba sehemu ambazo ziko wazi kama unavyoona hapo. Nimechukua buttercream hiyo naziba sehemu ambazo zina matundu matundu na ambazo ziko wazi. Halafu hapo sasa naendelea tena kusawazisha kwa kutumia scraper. Nitaendelea pia kusawazisha na hapo juu kama unavyoona hapo, nitatumia spatula kusawazisha hapo juu.
Hapo sasa nitatumia tena scraper kuendelea kuisawazisha keki yangu kama unavyoona hapo. Nitazungurusha turning table huku naendelea kuisawazisha keki yangu mpaka pale utakapoona kuwa imenyoka vizuri na umeridhika nayo jinsi ilivyonyoka. Utaacha, utaendelea kusawazisha hapo juu. Kama unavyoona sasa hapo juu nitapamba kwa kutumia buttercream ya rangi hiyo ya blue. Nitatumia na nozo ya 1D au 2D au nozo yote ile unaopenda. Hii ni nozo ile ya rose ambayo maua yake ukikamua unatoa maua ya rose, au unaweza pia ukatumia 1M, pia ni nozo nzuri sana kwa kutoa maua mazuri ya rose. Na hapo juu kwa pembeni nitapamba kwa kutumia fondant ambayo nimeikata kwa kata za majina kama unavyoona. Nitachukua kipande kimoja cha fondant cha jina, kisha nitakipakaza maji kidogo kwa chini ili kipate kugandia vizuri katika buttercream hapo kwenye hiyo keki. Kama unavyoona, napakaza maji kidogo kwa chini halafu naweka. Na hapo nitaweka fondant ambayo nimeikata kwa cutters ya frozen. Na hapo juu pia kama unavyoona nitaweka fondant ambayo nimekata kwa cutters ya frozen cutters, lakini ni size ndogo kama unavyoona hapo. Fondant ukiwa unaisukuma pale unaweka cornflour. Kwa hiyo nilipokuwa nikisukuma, nilipokata hizo fondant zangu zilibaki na weupe weupe wa cornflour. Ndio maana hapo pembeni nina bakuli la ile siagi nyeupe, namaanisha mo mpishi. Kwa hiyo nachukua na brush kidogo na kuisafisha, kuing'arisha. Baada ya hapo ndio nachova maji kwa mbali sana, naweka kwa chini, halafu ndio nagandisha hapo kwenye keki yangu kama unavyoona. Na kwa pembeni hapo nitapamba kwa hayo mapambo ya kata za frozen ili kupendezesha keki yako na kuleta design tofauti kidogo. Kama unavyoona hapo, hakikisha imeganda vizuri nini mapambo yako hayo ya kata za frozen hapo juu. Sasa nitapamba kwa kutumia vipipi vyeupe ili kupendezesha zaidi keki yako. Unavyoiona keki ndio kama hiyo. Sasa iko tayari. Hapo tuondoshe hizo stafu zote ili upate kuona vizuri keki jinsi ilivyotokea. Kama unavyoona keki ndio kama hii. Okay, asanteni, natumai mmeenjoy. Msisahau kusubscribe kama ni mgeni, na pia msisahau kushare na wengine, kulike. Bye, mpaka siku nyingine.